Kama ni kule mkoani Dodoma kwenye makao makuu ya nchi, wenyeji hupenda kusema mambo mswano, yani mambo safi. Nini? Ni kuhusiana kile ambacho amekifanya wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi yao ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo walimaliza wakiwa washindi mabao 4-0. Yes, Simba chini ya mwalimu Fadlu Davids inapata ushindi huu mnono dhidi ya Singida Fountain Gate, na hivyo kuashiria kwamba sasa wakati baadhi ya timu zikiwa hazijacheza, wao wakicheza mechi ya pili wanapaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 6, wamefunga mabao 7, hawajaruhusu bao lolote. Lakini kubwa zaidi ni juu ya namna Simba ilivyocheza leo hii. Mwalimu Fadlu Davids alianza kikosi chake, tunafahamu vizuri. Baada ya golikipa alikuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Tunakumbuka vizuri, baada ya golikipa Kamara kulikuwa na Shomari Kapombe kulia, kushoto Mohamed Hussein Shabalala, halafu katikati kulikuwa na Shemalon Fondo na pacha yake mpya katika siku za hivi karibuni inaonekana mara kwa mara, huyu ni Abdurazak Hamza, mchezaji ambaye ni Mtanzania aliyetoka nchini Afrika Kusini katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini na kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba hapa nyumbani Tanzania. Viungo wale ukabaji walikuwa ni nani? Mzamiru Yassin alianza na Deborah Fernandez Mavambo. Katika viungo watatu wa ushambuliaji kulikuwa na Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua, lakini vile vile Edwin Charles Balua, huku mshambuliaji kinara akiwa ni Steven Desse Mukwala. Katika mfumo huo ambao pia ulikuwa ukijumbulika wakati mwingine ukiona alikuwa ni miongoni mwa waliofunga mabao hayo Steven Desse Mukwala, lakini pia Ahoua alifunga, Steven Desse Mukwala alifunga, na kisha bao la nne lilikuja kufungwa na Valentino Mashaka. Yes, Valentino Mashaka, na hivyo Simba wakaibuka na ushindi huo wa mabao 4 ambayo hakika uliendana, ulisadifu kile kilichoonyeshwa uwanjani, kwa sababu Simba leo hii kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, ambako waliutumia kama uwanja wao nyumbani, wakapata ushindi huu kutokana na kiwango bora walichokionyesha. Boli lilitembea, kuna baadhi ya nyakati uliona kana kwamba pengine Simba wangefunga mabao mengi zaidi kutokana na jinsi walivyokuwa wakijitengenezea nafasi karibu kila wakati wanapokwenda kushambulia. Singida Fountain Gate wao mfumo wao ilionekana dhahiri, waliingia na mfumo wa baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Hata hivyo, katika kucheza kwao muda mwingi walilazimika kurudi nyuma kusaidia kazi ya kuzuia, hususan wale viungo wao ushambuliaji wakiungana na viungo wao ukabaji na kuungana pia na walinzi wao ili kuhakikisha wanakuwa salama, na wakati mwingine wakishambulia kwa kushtukiza, jambo ambalo hata hivyo halikuwaletea matunda. Mwisho wa mechi Simba wakaibuka na ushindi huo wa mabao 4-0. Lakini jambo lingine ambalo hili sasa pengine linaweza kuwa habari njema zaidi kwa Simba, sio tu juu ya ushindi walioupata ambao ni dhahiri ulitokana na mchezo mzuri waliouonyesha, lakini pia ilitokana na namna ambavyo wachezaji wanaonekana kadri siku zinavyokwenda sasa wanaelewa mwalimu Fadlu Davids anataka wafanye nini ili kutimiza mipango ya Simba katika mechi zao katika msimu wa 2024-25. Jambo lenyewe ambalo linaweza kuwapa faraja Simba ni kwamba sasa baada ya mechi mbili Simba wametimiza mabao 7. Wameshinda mechi zote of course, pointi 6, lakini kwenye mabao maana yake wametimiza mabao 7 huku lango lao likiwa halijaguswa. Simba rekodi hii ya kufunga mabao 7 bila kuruhusu bao katika mechi mbili za mwanzo wa msimu ni rekodi ambayo tangu msimu wa 2010 2011 Simba wamewahi kuwa na matokeo ya namna hii mara moja tu. Yes, katika misimu mingine yote hata ile ambayo Simba walitoa ubingwa bado ni msimu mmoja tu ambao waliwahi kufunga mabao 7 wasiruhusu bao katika mechi mbili. Ndio kwa sababu msimu huo ambao walikuwa na rekodi za namna hii baada ya mechi mbili ni msimu wa 2017 2018. Lakini katika misimu mingine kuanzia msimu uliopita wa 2023-24 mpaka msimu wa 2010 2011 hakuna msimu ambao Simba ilikuwa na rekodi bora ya namna hii katika mechi mbili za mwanzo wa msimu. Kwa mtiririko, kwa kukumbuka kabla ya kufikia msimu wa 2017-18 kwa mfano, tunaona kana kwamba Simba Msimu uliopita wa 2023-24 katika mechi mbili za mwanzo wa msimu Simba walifunga mabao 6 wakaruhusu mabao 2. Tunakumbuka vizuri kwenye msimu huu wa 2023-2024 mechi ya kwanza Simba inakumbuka walicheza dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu wakashinda 4-2. Mechi ya pili walicheza dhidi ya Dodoma Jiji wakashinda 2-0. Kwa ujumla wakawa wamefunga mabao 6, wameruhusu mabao 2. Lakini msimu wa 2000 na huu ulikuwa ni msimu wa 2023-24. Msimu wa 2022-23 pia tunakumbuka katika mechi mbili za mwanzo wa msimu Simba walifunga mabao matano, mabao matano, halafu hawakuruhusu bao. Yes, walikuwa na matokeo ya 5-0 katika mechi mbili za mwanzo wa msimu, msimu wa 22-23. Msimu wa 2021 2022 Simba matokeo yao yalikuwa ni bao 1-0 katika mechi mbili za mwanzo wa msimu wa 2021-22. Lakini msimu wa 2020-21 Simba matokeo ya jumla katika mechi mbili ilikuwa ni 3-2. Msimu wa 2020-21. Lakini msimu wa 2019-2020 Simba matokeo yao ilikuwa ni 5-2 katika matokeo ya jumla ya mechi mbili za mwanzo wa msimu. 2018-19 Simba matokeo ya jumla 3-0. Ndipo tunakuja msimu wa 2017-2018 aliotoka kuelezea, ambao Simba walikuwa na matokeo ya jumla ya 7-0. Kwa nini walipata 7-0? Tunakumbuka vizuri. Mechi ya kwanza katika msimu huo Simba walicheza dhidi ya Ruvu Shooting. Katika mechi hiyo Simba walipata ushindi mnono wa mabao 7-0. Yes, mechi ya kwanza kabisa mwanzoni mwa msimu 2017 2018 Simba walishinda 7-0. Halafu mechi ya pili walicheza dhidi ya Azam FC. Mechi hiyo kali yenye ushindani mkubwa iliisha kwa suluhu 0-0. Ndipo ukiangalia matokeo ya jumla hapa katika msimu huu Simba walishinda 7-0 katika mechi mbili za mwanzo wa msimu, ambayo ni sawasawa na msimu huu ambao Simba walishinda mechi ya kwanza 3-0, leo hii wameshinda 4-0, matokeo ya jumla ni 7-0. Habari njema kwa Simba ni ipi katika eneo hili? Ni kwamba katika msimu huu wa 2017-18 Simba ilikuwa ikipambana kuhakikisha inarejesha taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo ilitoka kulipoteza kwa watani zao wa jadi Yanga kwa misimu mitatu mfululizo. Ndiyo, msimu wa 2016-17 Yanga walikuwa mabingwa, 2015-16 Yanga walikuwa mabingwa, msimu wa 2014-15 Yanga walikuwa mabingwa. Sasa breki ikafungwa katika msimu wa 2017-18, msimu ambao Simba ilianza kwa kishindo kwa ushindi ule wa 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting, 0-0 dhidi ya Azam, wakawa na matokeo ya 7-0. Sasa msimu huu wa 2024-25 kama utafanana vyema vile vile na msimu 2017-18, maana yake kuna dalili kwamba Simba hii ya mwalimu Fadlu Davids, ya wachezaji nyota kama kina Jean Charles Ahoua, kina Steven Desse Mukwala, kina Edwin Charles Balua na wengineo, pengine ndio msimu sasa wa kuipigisha break Yanga, watani zao wa jadi ambao wametoa ubingwa mara tatu mfululizo msimu wa 2023-24, 22-23 na 21-22. Na katika dalili zinazoonyesha kwamba kutakuwa na ushindani mkali ni matokeo yale yale ya 7-0 katika mechi mbili za mwanzo wa msimu. Swali ni kwamba je, msimu huu wa 24-25 ni kweli utasadifu kile kilichotokea 2017-18, kwa maana kwamba Simba waendeleze moto huu walioonyesha leo katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, walioonyesha katika mechi ya kwanza dhidi ya Tabora United, na mwisho wa siku kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara walioupoteza kwa watani za wajadi Yanga kwa misimu mitatu mfululizo? Hilo ni swala la kusubiri. Kama historia hujirudia, basi tutashuhudia mwisho wa msimu, lakini kumbukwe Simba atatakiwa kuendeleza kizuri alichokionyesha katika mechi ya leo dhidi ya Singida Fountain Gate, mechi mazuri aliyoonyesha mechi dhidi ya Tabora United, ili kufanikisha lengo hilo, kwa sababu Yanga hii wanayokwenda kupambana nayo ni Yanga iliyoimarika zaidi, pia ikiwa na kikosi kilichoimarika zaidi chini ya kocha Mwargentina Miguel Gamondi, na kadiri inavyoonekana utakuwa ni ushindani mkali, kwa sababu kwenye kikosi chao wameboresha zaidi mabingwa watetezi Yanga kwa kuwa na wachezaji kama Clatous Chota Chama waliyemtoa kwao wao Simba na wengineo, Prince Mpumelelo Dube aliyemtoa Azam. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri, kwa sababu ushindani ni mkali kutoka kwa Yanga, kutoka kwa Azam ambao pia wameimarisha kikosi chao kwa kuleta wachezaji nyota kutoka Colombia kama Blanco, lakini pia Coastal Union Namungo, Dodoma Jiji, Kagera Sugar, KMC na timu nyinginezo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Mashujaa, JKT, Pamba Jiji, Tanzania Prisons zimejiimarisha vya kutosha kama ilivyoonyeshwa na Singida Black Stars ambayo mechi mbili za mwanzo wa msimu nayo imeshinda zote, ina maximum performance ya 100% kwa sababu ina pointi 6 kama walivyofanya Simba. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kuona mwisho wa msimu nani atatwaa ubingwa, lakini Simba wameanza vyema chini ya mwalimu Fadlu Davids wakiwa na wachezaji nyota wengi wapya, wengi wao wakiwa na umri usiovuka miaka 25. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.